بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. صدق الله العلي العظيم. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa taufik na kutupa nguvu na kutupa vile vile uwezo kutoka kwake kwa kuweza kuwepo ndani ya mwezi huu wa Jumada al-Akhirah, mfungo 9, mwezi ambao kuna matukio mengi, lakini moja ya tukio muhimu ni tukio la kifo cha binti ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Fatimatu Zahra, ambaye bado tunakumbuka msiba wake na kifo chake. Katika kukumbuka msiba wa binti ya Mtume ambaye mwenyewe alikuwa akimuita Ummu Abiha, mwenyewe akimuita mama wa baba yake, na mwenyewe Mtume kwa kuwa alikuwa yatima wa baba na mama, alikuwa akimuangalia na kumuona Bibi Fatima, alikuwa akiona kwamba sio ameona binti yake tu, bali ameona binti na mama yake. Tukasema Ijumaa ya kwanza kabisa ya mfungo 9 mwaka huu wa 1440 kwamba tutazungumzia nafasi ya mwanamke, daraja la mwanamke na roli yake katika jamii. Nafasi ya mwanamke na wajibu wake na roli yake katika jamii ambayo anaishi mwanamke. Katika kulitanguliza hilo, tutakuwa na nukta tano katika mazungumzo yetu na katika hutuba yetu. Nukta yetu ya kwanza baada ya utangulizi, tutazungumzia nukta ya kwanza, nayo ni halil mar'atu makhluqun thanawiyun, je, mwanamke ni kiumbe aliyeumbwa na Mungu, lakini namba 2? Je, mwanamke, maumbile, kuumbwa kwa mwanamke, kuumbwa kwa mwanamume na mwanamke ni sawasawa au la? Mwanamke ni nambari 1, mwanamke ni nambari 2. Hiyo itakuwa nukta yetu ya kwanza. Lakini nukta yetu ya pili ni awalu khata'in wa ma'siya, madhambi ya kwanza kabisa, maasiya ya kwanza kabisa, ni kweli kwamba aliyeyafanya ni mwanamke. Nukta yetu ya tatu tutazungumzia adamu tafawut dhimna aljinsi albashari, kwamba hakuna tofauti ukiangalia jinsi ya Mwenyezi Mungu alivyoumba kati ya mwanamume na mwanamke. Kwa ibara nyingine nzuri, usawa kati ya jinsia ya mwanamume na jinsia ya mwanamke. Nukta yetu ya nne ni mtazamo wa Qur'ani tukufu unavyomwangalia mwanamume na mwanamke, ni mtazamo wa kati na kati. Qur'ani haimwangalii mwanamume kwamba ni bora zaidi na mwanamke yuko chini, la, mtazamo wake ni mtazamo wa kati na kati. Nukta ya tano ni at-tarkiz ala an-namudhaj al-mushriq. La ilaha illa Allah. Qur'ani imetia mkazo, imetilia mkazo na imetilia nguvu wanawake kupigiwa mfano. Qur'ani yenyewe imetilia mkazo kumtaja mwanamke ambaye si wa kawaida. Nukta hizi tano zote ni katika kumbukumbu za kifo cha binti ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kujaribu kuangalia nafasi ya mwanamke na roli yake katika jamii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimzungumza mwanamume na mwanamke anasema maneno yafuatayo katika Suratul Isra aya ya 7, ya walaqad karramna bani Adam, na hakika sisi tumempa heshima mwanadamu. Hakika sisi karramna bani Adam, tumempa cheo mwanadamu. Qur'ani haijasema walaqad karramna rijal, tumewaheshimu wanaume, tumewapa cheo wanaume. La, Qur'ani inasema walaqad karramna bani Adam, watoto wote wa Adam karramnahum, tumewapa heshima, tumewapa hadhi. Kwa hivyo kama unavyomuona mwanamume ana hadhi, ana haki ya kuheshimiwa, ana karama, ana utu, ndiyo utu huo huo ulioko vile vile kwa mwanamke. Walaqad karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahri. La ilaha illa Allah. Angalia heshima tuliyowapa. Tumempa heshima mwanamume, tumempa heshima mwanamke. Heshima ile ile tuliyompa mwanamume ndiyo tuliyompa mwanamke. Wahamalnahum fil barri wal bahr, tukawapa upeo wa kuweza kutengeneza vitu ambavyo wanaweza kusafiria wakiwa baharini na kuweza kuzitakanye kuzipita bahari zote unazozitambua. Lakini tukawapa vile vile uwezo, wanao uwezo wa kusafiri na kutengeneza vyombo vya kusafiria nchi kavu Na vile vile katika anga. Walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahri. Lakini si hivyo tu, warazaqnahum min at-tayyibat, na tukawapa vyakula vizuri, tukawafanya wanakula vyakula ambavyo viko salama na miili yao. Razaqnahum min at-tayyibat. Vyakula hivi tumewapangia kina nani? Tumewapangia wanaume, tumewapangia wanawake. Na wala si kama ilivyokuwa katika baadhi ya jamii, nyama nzuri hii ni specially kwa wanaume, nyama ile ya ovyo ovyo, matumbo matumbo, hayo ndiyo wanakula akina mama, kama zilivyokuwa mila za baadhi ya makabila huku kwetu Afrika. Mungu anasema la, wafaddalnahum ala warazaqnahum min at-tayyibat. Kwa hivyo ndugu zangu, katika masiku haya ya kumkumbuka binti ya Mtume Muhammad, ni maudhui muhimu ya nafasi ya mwanamke katika jamii na roli yake katika jamii. Kwa hivyo tukae tukiondoka ya kwamba mwanamke ndani ya Uislamu ana hadhi, ana heshima, ni muheshimiwa kama alivyokuwa na nafasi hiyo mwanamke. Naomba nimalizie kwa maneno mazuri, na maneno yote ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mazuri. Hujurati 13, ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Ay wallah, enyi watu, yani enyi wanaume na enyi wanawake. Mungu hajasema enyi wanaume, enyi watu, wanaume na wanawake, hakika sisi tumewaumbeni nyinyi kutokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja, na tukawafanyeni ni makabila tofauti, ni mataifa tofauti, ili muweze kujuana. Aya inakuonyesha ya kwamba Qur'ani inamtambua mwanamke ya kwamba ameumbwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ametengenezwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vile alivyotengenezwa mwanamume. Ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Sasa je, mwanamke ni kiumbe nambari 2? Nambari 1 ni mwanamume? Baadhi ya watu wamejaribu kulitengeneza hili, wakalionyesha kwamba la, kiumbe bora aliyeumbwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nambari 1, yani asli ya wanadamu ni mwanamume. Zikatengenezwa na riwaya naita hadithi zilizotengenezwa, zikatengenezwa hadithi kuonyesha kwamba Mungu alimuumba mwanamume akamaliza kazi ya kuumba, alafu mwanamke akatokea wapi? Alafu mwanamke akatokea kwenye ubavu wa nani? Ubavu wa mwanamume. Na ndiyo maana siku zote huyo mwanamke hanyooki. Kwa sababu gani? Kwa sababu anatokea kwenye ubavu wa mwanamume. Siku zote hanyooki, hawezi kukaa sawa sawa. Lakini billahi alaikum, je, wanaume nyinyi mnakaa sawa sawa? Sasa tukaambiwa kwamba ameumbwa kwa ubavu. Si hivyo tu, kuna virozo na maajabu ndani ya hadithi za maajabu hizi, na zote ni katika kumleta chini mwanamke, kumfanya kwamba hana levo hiyo na daraja hilo. Baadhi zikasema ameumbwa kwa ubavu, lakini huu ubavu wenyewe ni ubavu mdogo, ka ubavu kadogo hivi. Umeona, yani ili kufanya jambo la mwanamke ni mwanamke, yani ni kitu kidogo dogo ambacho hakina thamani. Ni ubavu, lakini ubavu kasirun, ubavu mfupi ambao si mrefu. Wengine wakasema la, ubavu huo unatokea upande wa kushoto, yani hata isiwe ni ubavu wa kuume. Riwaya hizi Naomba tuwaulize Ahlu Baiti al-Isma, watu walioutambua Uislamu kutoka kwenye kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nyinyi wajukuu wa Mtume na nyinyi makhalifa 12 mlioachwa ni Mtume, hebu tuambieni, ni kweli mwanamke ameumbwa baada ya mwanadamu amekushakamilika sasa akatokea kwenye ubavu wake? Naomba nisome maneno ya Maulaya wa Sayyidi al-Imamu al-Baqir salawatullahi wasalamuhu alayhi. Bwana mmoja anayeitwa Ibnu Abil Miqdad ananakili hadithi kwa baba yake, anasema saaltu Aba Ja'far min ayi shay'in khalaqa Allahu Hawa, nilimuuliza al-Imamu al-Baqir, Hawa ameumbwa kwa nini? Faqala ayya shay'in yaqulu hadha al-khalq, watu wanasemaje? Wanasema nini? Ameumbwa kwa nini? Kwa ubavu? Qultu yaquluna inna Allaha khalaqaha min dhil'in min adla'i Adam, Mungu amemuumba kwa ubavu wa Adam. Adam aliumbwa akakamilika. Sasa Adam anahitajia kitu. Angalia virozo na maajabu. Adam anahitajia mfanyakazi wa kumsaidia. Adam anahitajia mtumishi. Kwa hivyo atokee wapi? Ngoja atokee hapa kwenye ubavu. Faqala kadhabu. Al-Imamu al-Baqir akasema ni waongo. Kadhabu. Akana yu'jizuhu an yakhluqaha min ghairi dhil'i, kwani Mungu alikuwa hawezi kumuumba Hawa, kumuumba mwanamke kwa isiyokuwa ubavu wa mtu? Faqultu ju'iltu fidaka ya ibna rasulillah min ayi shay'in khalaqaha, ameumbwa kwa kitu gani? Niambie ya ibna rasulillah. Faqal, angalia virozo na maajabu. Akhbarani abi, amenipa habari baba yangu, yani al-Imamu Zainul Abidin. An abihi, kutoka kwa baba yake nani? Abi Abdillah al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kutoka kwa nani? An amiri al-mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Amirul Mu'minin Ali anasema qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Mtume amesema inna Allaha tabaraka wa taala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, qabada qabdatan min tinin fakhadataha biyamini, Mungu alichukua mchanga akauchanganya kwa mkono wake wa kuume. Tabani mkono wa kuume hapa ni mfano ili tuweze kuelewa, wa ila Mungu hana mikono. Akauchanganya Mwenyezi Mungu mchanga ule, wakilta yadaihi yaminun fakhalaqa minha Adam, akamuumba kwa mchanga huo aliyouchanganya Adam. Alafu baada ya mchanga ule kumuumbia Adam, ukawepo na mchanga mwingine wa pili akamuumbia Hawa salawatullahi wasalamuhu alayhima. Kwa hiyo kilichopo ni atartib, ni mpangilio. Mchanga ule ule ulioumbiwa Adam, mchanga ule ule ndio ulioumbiwa Hawa. Akaumbwa Adamu kwanza, baada ya kumalizika mchanga ule ule akaumbiwa Hawa. Sasa rudi ndani ya Quran, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Wa min ayatihi, katika dalili za uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, dalili za uwepo wa Mungu ni kuwaumbeni nyinyi kwa nafsi zenu Azwaja, mume na mke. Kwa hiyo mume na mke ni katika ayati llah, asili yao ni asli moja, ni nafsi moja, wametokea mahala pamoja. Kwa hiyo hakuna ya kwamba mume, asili ya mume ni asili peke yake, kwa asili hiyo ndiyo ametokea mwanamke. La, ni min anfusikum, kulingana na nafsi yenu. Ni nafsi hiyo hiyo ya Adam ndiyo nafsi hiyo hiyo ya Hawa. Ndugu zangu, hivi ndivyo Uislamu unavyomwangalia mwanamke. Haumuangalii mwanamke ya kwamba ni daraja la pili na kwamba yeye aliumbwa na kutengenezwa baada ya mwanamume ashakamilika. Na hili limeweza kuacha athari, limetupelekea mpaka baadhi ya watu na baadhi ya makabila wakaona ya kwamba mwanamke ni jinsia nyingine tofauti na jinsia ya mwanadamu. Mambo mengi yakazungumzwa kuhusu mwanamke, ikawa kuna baadhi ya makabila na baadhi ya mitazamo kwamba mwanamke huyu kwa sababu ana mapungufu fulani akaharamishiwa kufanya kazi. Lakini kumbe unapoiangalia Qur'an ya kwamba ukamilifu wake ni kama ukamilifu wa mwanamume, anayo haki ya kufanya kazi, kwa kuwa hakuna tofauti ya maumbile, yamekamilika. Anayo haki ya kuendesha gari. Tumeona fatwa za baadhi ya watu ambao hawapendi tuwataje, miaka mingi wakidai wao ni Waislamu, wakatoa fatwa za kwamba ni haramu mwanamke kuendesha gari, qiyadatu sayarat. Lakini leo fatwa hizo hazipo tena. Leo kuna fatwa mpya, inawezekana mwanamke kuendesha gari. Waislamu wafuasi wa Ahlul Bait na Mashia hili walilitambua zamani, kabla madhehebu hiyo haijazaliwa tayari fatwa zipo. Hakuna uharamu wa mwanamke kuendesha gari. Yote inakuja vipi? Yote imezalika kwamba mwanamke yeye ni nambari tu, nafasi yake ni nafasi ya mtu wa pili, kwa hiyo hawezi kuendesha gari, hayuko makini barabarani. La, ni tofauti. Si hivyo tu, bali hakaharamishiwa haki zake za kijamii au ndani ya kijamii. Lakini Uislamu haujamharamishia mwanamke kufanya shughuli zake za kijamii. Anayo haki mwanamke ya kuwa mwalimu, akenda akasomesha shule, bali anayo haki mwanamke ya kuwa lecturer chuo kikuu, akawa ni mwalimu wa somo lolote. Anao uwezo mwanamke wa kusoma akawa ana PhD, ana masters. Almuhimu, Uislamu umemwekea mipaka maalum, na sio anayo haki tu ya kuendesha gari, bali anayo haki ya kuendesha meli na kuwa rubani. Nani amesema ni wanaume tu wawe marubani? Anayo haki ya kuendesha meli, bali anayo haki vile vile ya kurusha ndege. Raha iliyoje! Binti wa Kiislamu jina lake ni Fatimatu Zahra, anarusha ndege kutoka uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mpaka uwanja wa Najaful Ashraf wa Amiri al-Mu'minin Ali kwenda kumzuru Ali ibn Abi Talib. Anayerusha ndege hiyo ni binti wa Kiislamu kutoka Kigogo, jina lake ni Fatima. Uislamu kwa kuwa mwanamke ni binti aliyekamilika kama kijana wa kiume, haujamuharamishia haki zake za kijamii. Anayo haki ya kupigania uongozi wa kuongoza, iwe ni ngazi ya balozi, iwe ni ngazi ya kijiji, iwe ni ngazi ya mtaa, iwe ni ngazi ya kata. Anayo mwanamke ya kupigania uongozi huo na akaongoza kata na tarafa, bali akaongoza na taifa. Ni haki mwanamke, sheria haijamkataza. Hao wanaoitwa wameendelea Ni juzi juzi tu wanawake walikuwa hawaruhusiwi kupiga kura, lakini ndani ya Uislamu mwanamke anayo haki ya kupiga kura na anayo haki ya kuchagua. Nukta yetu ya pili kwa haraka haraka, kuna fikra iliyozuka ya kwamba maasi ya kwanza, madhambi ya kwanza yaliyofanywa hapa duniani, sababu yake ilikuwa ni mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu na hizi fikra zimetasarab, zimefika mpaka kwenye baadhi ya vichwa vya Waislamu. Jambo la kusikitisha kwamba maasi ya kwanza, dhambi la kwanza kabisa ambalo limefanywa hapa duniani, aliyelifanya hilo dhambi ni mwanamke. Kwa hivyo baadhi ya watu wanamwangalia mwanamke ni kiumbe cha maasi ya maasi tu, ni kiumbe cha kukosea kosea tu, na ndiyo maana wakatengeneza na riwaya za uongo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa ali alikwenda motoni na akenda na peponi. Alipofika peponi akaona wengi ni wanaume, alipofika motoni akaona wengi ni wanawake. Kwa nini? Eti wanawake wanasengenya sana. Masala ya kusengenya hayahusiani na wanawake. Kwa hizi ni riwaya zilizotengenezwa. Kubwa ni nini? Kwamba mwanamke ni mtu wa maasia, ni mtu wa madhambi madhambi. Na ndiyo maana hata unaona kwenye mitaa tunapopambana kukataza baadhi ya mambo machafu kwenye jamii, mtu wa kwanza kutuhumiwa ni mwanamke. Kwa nini hatupati kwenye mimbar tukawapata watu ambao wanawazungumzia wanaume wanaofanya biashara ya kununua mili? Kwa nini tukizungumza habari ya kuuza mili ni wanawake? Kwa nini? Yaani hao wanawake wanajiuza hewa au wako wanaume wanaonunua? Kwa nini dhambi hili nambari 1 wanapewa wanawake, hawapewi wanaume? Naomba wanaume msinikasirikie leo. Kwa hivyo haya yametokea na kuna riwaya zilizotengenezwa ambazo zimemsababisha Fatimatu Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha. Al-Imamu Sadiq anatuambia mama huyu kwa nini ameitwa Zahra? Anasema ameitwa Zahra, moja ya sababu alikuwa akisimama kwenye mihrabu yake kuswali swalatul laili, nuru inajaa ndani ya chumba, na sio ndani ya chumba tu, bali nuru inafika mpaka mbinguni. Fatima, na mama huyo hakuwa mwanamume, mama huyo alikuwa mwanamke. Ummul Mu'minina Aisha, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema tulikuwa tukikaa majlisi na Fatima usiku, nuru na mwanga unaotoka kwenye uso wake hatuhitaji taa ya kufumia nguo na kutengeneza nguo. Nur iliyokuwa inamtoka huyu mama, na alikuwa ni mwanamke, afwan, hakuwa mwanamume. Kwa hivyo fikra za kwamba mwanamke ndiyo sababu ya madhambi na maasia zinarudi kwenye riwaya ambazo sio sahihi. Kwa mfano, wanasema kwamba sababu ya Adam kula lile tunda kule peponi, aliyewashawishi nani? Mshawishi wa kwanza alikuwa ni mama Hawa. Mama ndio aliyekwenda akamwambia Adam, unajua bwana, tukila hii hatutokufa, tutabakia milele na hali hii hii. La. Sasa kwa hiyo dhambi la kwanza nani kafanya? Dhambi la kwanza amelifanya mwanamke. La. Qur'ani imesema wazi wazi, ukisoma Suratul A'raf aya 19 mpaka 23 inaeleza ni nani aliyesababisha makosa yale na madhambi yale, na Qur'ani inamtaja ya kwamba aliyesababisha alikuwa ni Iblis na wala sio mama Hawa. Wa ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna fakula min haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. Angalia virozo, fawaswasa lahuma ash-shaytan. Kwa hivyo shetani ndiye aliyewashawishi mpaka wakala mti ule, na wala sio mama Hawa. Kwa hiyo kama kuna mkosaji wa kwanza duniani aliyemkosea Mungu ni Iblis na wala sio mama Hawa. Fikra hii imekwenda kwa baadhi ya makabila mpaka ikafikia mahala, na baadhi ya makabila sipendi niyataje, wenyewe wapo hapa, Wamefikia mahala wao ilikuwa hapo nyuma, anapokwenda baharini akikutana na mwanamke njiani haendi baharini. Kwa nini? Anasema tayari kuna nuhusi, kwa hivyo hawezi kupata samaki. Si hivyo tu shekhe, ilifikia mahala mwanamke hashauriwi wala haulizi wala haulizwi. Watoto ni wangu mimi, billahi alaik, watoto ni wako wewe, umezaa mwenyewe. Mwanamume huyo anasema watoto ni wangu mimi, kwa hiyo hashauri. Atamshauri vipi mtu ambaye ndiyo sababu ya Adam kufukuzwa peponi? Kwa hiyo yeye ana uwezo wa kumuozesha mtu anayemtaka binti yake pasi na kutaka ushauri wowote. Si hivyo tu, bali hata mshahara wangu ninaopata nikija ninafunga chumba ndo ninauhesabu mshahara wangu. Mke hahusiki kuona huo mshahara. Hii inarudi kwenye fikra zilizozalika kwamba huyu mwanamke ni matatizo, ni balaa. Lakini si hivyo tu, tukawekewa riwaya za maajabu. Angalia hii riwaya hii, min qawati'i swala, katika vitu vinavyokata swala wakati unaswali, katika vitu vinavyoharibu swala, unajua ni nini? Ni mwanamke kupita mbele. Mwanamke akipita mbele swala imebatilika. Lakini alhamdulillah, angekuwa ni mwanamke tu, la, mwanamke akipita mbele swala imekatika. Na mbwa mweusi, sio mbwa mweupe, mbwa mweusi akipita swala imebatilika. Na watatu ni alhimar, ajallakumullah, punda. Vitu vitatu vikipita mbele hivyo, wewe huna swala. Ndugu zangu, hizi ni riwaya zilizotengenezwa na malengo yake ni kutaka kuupa Uislamu kwamba ni dini ambayo haina habari na mwanamke na mwanamke hana kima na wala hana daraja lolote. Lakini Uislamu uko mbali na hilo na uko tofauti na hilo. Nukta yetu ya tatu ni adamu tafawut dhimna aljinsi albashari, la ilaha illa Allah. Mwanamume kama jinsi ya mwanamume na jinsi ya mwanamke, jinsia hizi mbili hazina tofauti. Khalaqnakum min dhakarin wa untha, tumewaumbeni kwa mwanamume na mwanamke. Annasu sawasiyatun ka asnanil misht, watu wote wako sawasawa kama vile unavyoona asnanul misht, kama vile unavyoona meno ya shanuo. Hakuna tofauti, wote wako sawa. Mshairi anasema mtu atakayenyanyua mkono akasema yeye ni bora kuliko mwingine, basi aseme yeye ni bora kwa sababu ya maji na udongo alioumbiwa. Labda jifakharishe kwa hilo, kwa sababu abuhum Adam wa ummuhum Hawa, idha kana fi aslihim sharafun yatafakharuna bihi fatinu walma. Labda wewe useme udongo wako ni bora kuliko udongo wa mtu fulani au wa mwanamke fulani. Kumbe sisi sote tunatokana na udongo na sote tunatokana na maji. Wapi imefikia kwamba mwanamume ni bora na mwanamke si bora? Naam, hakuna shaka ya kwamba kila mmoja ana mapungufu yake. Mwanamume ana mapungufu na mwanamke ana mapungufu, na ndiyo sababu ya Qur'ani ikaja ni mwongozo ili watu watoke kwenye mapungufu waende kwenye ukamilifu. Dhalika alkitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin, ni mwongozo kwa wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mwanamume ana madhaifu na mwanamke vile vile ana madhaifu yake. Haya Mwenyezi Mungu ameyaumba ili watu wende kwenye ukamilifu. Wa khuliqa linsanu dhaifa, Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an. Lakini si hivyo tu, innal insana khuliqa halua idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua. Haya ni matatizo ya mwanadamu alivyo. Mwanadamu ameumbwa awe mwanamume awe mwanamke, ameumbwaje? Ameumbwa na fadhaa. Likitokea jambo anababaika. He?
Mtikisiko kidogo basi hana amani, halali. Msiba kidogo umemkumba hana raha, halua. Alafu angalia virozo mwanadamu huyu. Haya mapungufu shekhe, yako kwa wanaume, yapo kwa wanawake. Idha massahu sharru jazua, akikumbwa ni balaa shekhe, anababaika. Kodi ya nyumba ameshindwa kuipata, hana raha. Nitafukuzwa, ndiyo mwisho wa maisha. Ukishafukuzwa utapata nyumba nyingine. Amepata msiba, ni kawaida msiba, tumeumbwa ili tufe, hana raha. Kwa nini? Kwa sababu amefiwa ni mkewe. Hicho kifo kipo tu. Leo amekufa mkeo na kesho nakufa wewe mwenyewe. Idha massahu sharru jazua. Lakini angalia virozo na maajabu. Wa idha massahu alkhairu manua. Mungu akimpa ka uwezo baba na vijipesa kuvitoa sio lile baba. Pesa inauma. Manua, hayuko tayari. Hayuko tayari kuwasaidia mayatima, hayuko tayari kuwasaidia wajane, hayuko tayari kuwasaidia vijana walioathirika na madawa ya kulevya, hayuko tayari kusaidia mambo ya kijamii ambayo yanasaidia na kufaidisha umma na jamii. Yako mambo hayo unapoyafanya yanasaidia umma, hayasaidii mtu mmoja. Yako mambo hayo ukiyafanya tunqidhul umma. Yako mambo ukiyafanya umesaidia sio mtu mmoja. Leo katika matatizo tuliyokuwa nayo hapa kwenye kata yetu ya Kigogo, tataja matatizo mawili matatu haraka haraka. Katika matatizo tuliyokuwa nayo leo, mgonjwa anapoumwa hapa Kigogo, ziko familia hazina uwezo wa kuchukua taksi kumkimbiza hospitalini, ima Mwananyamala au Temeke au Muhimbili, hazina. Ni familia hazina uwezo huo. Leo raha iliyoje ingekuwa msikiti wa Kigogo, msikiti wa wafuasi wa Ahlul Bait una ambulance ambayo inasaidia watu wote wa Kigogo pasi na kuangalia dini zao wala madhehebu zao. Ni ambulance itamsaidia Msuni, itamsaidia Mshia, itamsaidia Mkristo muda wa kuwa yuko katika kata ya Kigogo. Idha massahu alkhairu manua, akiwa na uwezo shekhe kutoa vijipesa hataki. Leo kwenye kata yetu ya Kigogo tuna matatizo ya mafuriko, na mafuriko haya muathirika wa kwanza ni nani? Ni Masjidul Ghadir, ni msikiti huu mnaoswali. Yakitokea mafuriko hapa ndiyo makimbizi. Mizigo ya watu wa Kigogo itakuwa hapa, vitu vya watu wa Kigogo na wenyewe wanafikizia hapa. Kinachotakikana ni nini? Ni sisi hapa Kigogo, lau tunaweza kupanua huu mto Msimbazi unaotuzunguka, mafuriko tumeyaondoa kwa jamii ya watu wa Kigogo. Na hilo ni something very easy, ni kitu chepesi, wala hakitaki pesa nyingi. Na bahati nzuri, mashaallah, mashia nyinyi mpo hapa na sisi mashia siku zote money is not a problem in our community. Fedha sio mushkili kwa mashia. Allah. Katika masiku haya ambayo tunamkumbuka Fatima Zahra, hebu tuyaangalie mambo haya ya kijamii ambayo kweli tutakuwa tumemwenzi Fatima Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha. Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa baraka zako na kwa fadhila zako na kwa uwezo wako na kwa sharafu ya shahada Bibi Fatima, Mwenyezi Mungu utupe taufiki na utupe nguvu. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, matatizo yote tuliyokuwa nayo utuondolee. Mwenyezi Mungu tunakuomba kila aliyekuwa mgonjwa kwa baraka ya shahada na kifo cha Bibi Zahra, Mwenyezi Mungu muondolee maradhi aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu tunakuomba na mama zetu waliotangulia mbele za haki na ndugu zetu, Mwenyezi Mungu wasamehe kwa sababu ya msiba na shahada Bibi Fatima Zahra. Mwenyezi Mungu, na sisi vile vile hali zetu zimekuwa ni ngumu, tunakuomba utupe riziki iliyokuwa pana na iliyokuwa ya halali kwa baraka ya Bibi Fatima Zahra. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.
Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha. Wa salli ala sibtay ar-rahma wa imamay al-huda الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما. وصل على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وآله الطاهرين مع الصلوات.